Tuliendea mtu mwenye aliiba pikipiki akarusha marisasi, tukamwendea na OCS wa Mutuati pia na msalute. Wakati tumeteremka tumeenda tumekuja na evidence ya simu mwenye aliibua bodaboda simu yake na huyo mwenye ni criminal. Kukuja naye tukampeleka pale kwa DCI. Tukaenda akafanyiwa uchunguzi, tukaambiwa sijui nini itafuatwa. Baadaye huyo jamaa akatoka akaanza kutucheka. Sasa nauliza, tunafanya kazi ama tunajoiana? Tuambiane ukweli, tunafanya kazi ama ni mchezo?
Na mtu asianze kusema wo tunaonewa, kwa sababu hii kazi kuanzia leo mimi nataka kazi ingurumishwe. Kila mtu afanye kazi yake. Wahalifu ndani yetu wasukumwe, walanguzi ndani yetu wasukumwe, wale wa mapombe wasukumwe, na hii vilabu hii inafunguliwa mpaka usiku wa manane na asubuhi. Hiyo vitu yote mimi nataka ipambane nayo. Tunaelewana? Tunasikizana? Haya, shauri yenu. Wakati wowote mnapokuwa na shida, nashukuru kwa sababu mnapeana taarifa, na sisi tunataka wananchi wote waishi kwa amani. Patrol zitafanywa maeneo ile kuka na kuingia huko chini kote. Mheshimiwa, huu ni msimu sasa ya ile maharagwe, mahindi, mchakula mnapanda na kunakuwa na nini. Nitahakikisha nilikuwa na OCGSU na ako hapa, OCGSU ako hapa na alisema hiyo kazi inafanyika. Msaidiane kuhakikisha kwamba huko ndani watu wana kina mama, huwa ninatembea huko naona wanalima maharagwe mzuri sana, wanalima mashamba yao, au ni wananchi wetu wachungwe. Sitaki kusikia ati mtu amebakwa, sitaki kusikia sijui mtu amefanywa namna gani. Wacha tuchunge watu wetu kule, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Sawa sawa.
Kwa sababu nyinyi ndio serikali. Hao wengine ni wafanyakazi wa nini? Wa serikali. Na serikali ni nyinyi. Kama mtu hatajukumika, mtu hatakuwa tayari kufanyia nyinyi kazi, ako na maana ya kuwa pale. Unajua sisi hatupigi siasa. Nimesikia kama Kagendo akiongea hiyo mambo alikuwa anaongea, anaenda kwa ofisi, ajui ni nani ako kwa ofisi. Kama mama, kama ni huyu chief, akikuta chief, that is a public utility. Public utility ni ofisi ya serikali, ile mtu anaenda kufanya nini? Kuhudumiwa. Anaweza kuwa hajui sana, kama hajui ni jukumu la officer kumwambia hili jambo linaenda hivi na hivi, lakini kusema ondoka kwa ofisi yangu, hakuna mtu hapa ako na ofisi, hakuna mtu ako na nini. Na nataka mjue hawana ofisi. Ofisi ile wako ni ya serikali. Hakuna ofisa anaingia na serikali na ofisi, anaingia pale anakuta nini? Ofisi. Kwa hivyo ofisi ni zenu, wao ni watumishi wenu.
Kule Thame kuna kitu iliibiwa hapo, kitu inaitwa bunduki ya serikali. Bunduki ya serikali. Ukisikia kila mahali hiyo bunduki vile imetekeleza uhalifu, imetekeleza uhalifu kupita kiasi. Mutuati Sub County Security Committee tukia ndani yao, wakati bunduki iliibiwa hakuna mtu aliita na mkutano jinsi vile tunaweza pata nini hiyo bunduki. Tuko na DCIO, tuko na OCPD, tuko na DC akiwa samani yao. Tayari hiyo bunduki iko nje. Hapa tena wananchi wanasema ati bunduki, bunduki, bunduki. Bunduki imeibiwa kutoka kwa serikali na kuja kupiga wananchi. Kuna Land Cruiser ilianguka tu TK 226 TT ya Kamweline ilipoteza Seska. Bunduki ndogo serikali haikutaka kufuatilia. Kuna mahali inaitwa Kuka. Bunduki ya serikali ilisukumiwa kule maaskari ukiwa usiku mwendo wa saa 5. Hakuna ng'ombe ilikuwa imeibiwa, hakuna mbuzi ilikuwa imeibiwa. Hiyo bunduki hawayataja, hawayafuatilia. Kule mahali inaitwa Chafa, mwezi hii tu ilipita, bunduki ilipotea. Sasa bunduki nne na ni bunduki iko na service, usalama itapatikana aje? Katika Mutuati County. Kuna kitu ingine inaendelea hapa sasa, hapa within our sub county.
So nataka kukuambia Bwana County Commissioner, kutoka hapa mpaka huko Maua mpaka wapi, hakuna kazi watu wa DCI wanafanya. Hao ndio watu wameshirikiana na wezi, maana wako na viongozi, kwa sababu wako na wao wanduzi ambayo wanatrain watoto kidogo kuenda kuiva, ndio wanasponsor, ndio wanawajua. So hapa leo Hata mimi ninaposema saa hizi nilirushwa marisasi, nikachukua hata maganda na nikapeleka hapo tukiwa na chief. Lakini baadaye hao watu walitoka wakiwa wanatusegelea.
Mtu kwa nini ngobia bwana. Ngobia.
Asante sana. Linasema angalia vile ilivyo vyema. Bwana asifiwe. Na angalia uzuri, ningependa niseme hivi ya kwamba kuna uzuri watu ama wandugu kukaa pamoja na katika ushirika, na hatuwezi jua angependa kuona baraka za Mungu. Hakuna mtu ambaye angependa kubarikiwa, lakini kama tukae na umoja ni lazima tupendane. Sitaki kuendelea sana, maana najua kuna viongozi wetu ambao kama wamefika, ninajua hii moto na mkutano huu umekuwa supported na kiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuwashangilie watumishi wa Mungu. Hebu inua mikono mahali ulipo, nitampea mmoja tu awasalimie kwa niaba yao katika jina la Yesu. Makofi. Naomba tu awasalimie kwa sababu ya wote.
Ambapo vitengo vya usalama wamekusanyika hapa ili kuhakikisha kwamba eneo letu ama ngizi mzuri, tunatembea vizuri, hatuna wasiwasi yeyote. Najua viongozi wetu wakikuja hapa tutatafuta.